Kwanza mimi nakumbuka nilikuwa nipo nyumbani nikapigiwa simu na meneja wangu Ben Erasmus, yupo Belgium. Alinipigia simu akaniambia kuna scout wa Simba amenitafuta, scout wa Simba Mails amenitafuta, alikuwa ananiambia kama kuna uwezekano wewe ukaenda kufanya mazoezi na Simba, watakuangalia alafu then watachukua maamuzi. Then kwa muda ule mimi nilikuwa sina timu, nikaona sawa, hamna shida, ni jambo zuri. Tukakaa tukashauriana na management yangu yote, then tukaona ni jambo zuri kwa sababu Simba kwa muda ule alikuwa anashiriki mashindano ya CAF Confederation yale, kwa hiyo hata intense ya mazoezi itakuwa ni nzuri, hata kama unajiandaa tena na kitu kingine kinachokuja, ni upo katika sehemu sahihi. Kwa hiyo mimi nilichukulia positive, na kuna baadhi ya timu ambazo meneja alikuwa anazungumza nazo barani Ulaya, kwa hiyo nikaona pia option pia kufanya mazoezi Simba ni option nzuri. Endapo hata kama hizo option zitakuja tena nitakuwa nipo kwenye condition nzuri. Naamini hata yeye mwenyewe alikuwa surprised na kiwango changu, kwa sababu hata ukiangalia kimwili hivi mtu akikuangalia anakuona huyu bwana, lakini then nilivyoingia uwanja wa mazoezi nakumbuka mimi nimefanya naye mazoezi ni siku mbili. Siku mbili alafu timu ikasafiri kwenda Zanzibar, wanajiandaa na mechi na Stellenbosch kwa kama wiki hivi. Baada ya siku ya pili, kesho yake ambao wanasafiri, nikakutana na mwalimu nikaongea naye, akaniambia sisi tunasafiri na timu, tutakuwa kwa muda wa wiki mbili, lakini kwenye budget ya kusafiri na timu tumeambiwa tuchukue wachezaji ambao tutawatumia kwenye mashindano. Kwa hiyo wewe baki tusubiri mpaka timu itakaporudi. Then akaniambia usinikimbie, usiende kokote, wewe nakuhitaji, baki hapa hapa.
Head coach yule.
Head coach. Kwa hiyo nikamsikiliza uzuri, tulikuwa na mazungumzo mazuri. Ni mtu ambaye anapenda kufuatilia, hata ambapo alikuwa amesafiri tulikuwa tunawasiliana, anataka kujua condition yangu naendeleaje na train vipi. Mimi kwanza taarifa nilivyopata nilikuwa kwenye hali ya furaha, nilikuwa so excited.
Ulikuwa wapi kwanza?
Nakumbuka taarifa napigiwa simu nilikuwa nipo Masaki, ili kama nilikuwa nipo Masaki na Captain Samatta, nilikuwa na kina Imidi tunafanya mazoezi kule. Kwa hiyo nikapigiwa simu nikapewa taarifa, bwana Simba wame draft contract ya hapa ya proposal ya kwa ajili ya wewe kwenda kuitumikia hii timu. Kwa hiyo nilikuwa nakumbuka taarifa alinipigia simu manager.
Kumbuka alikupa taarifa?
Alinipigia kwanza manager party, akaniuliza, vipi? Nikamwambia fresh. Akaniambia na taarifa zako hapa, lakini nilikuwa nataka kujua ni wewe ambaye tutazungumza na wewe au kuna watu ambao wanakusimamia. Nikamwambia na watu wangu ambao wananisimamia ambao ni sema player management. Kwa hiyo nikawapa contact zao, nikamwambia ndio tutazungumza nao. Kwa hiyo yeye akazungumza na manager, then manager akanirudia mimi, akaniambia hawa watu bwana wako interest, wanataka kuweza, wanakuhitaji wewe kwenye timu yao. Kwa hiyo wakasema tuta arrange kila kitu kitakaa sawa, alafu then sisi tutarudia tutakupa taarifa ya wewe kwenda kusaini mkataba. Kwa hiyo ndio ilikuwa hivyo, nilikuwa so excited kwa kweli.
Sawa. Ulikuwa unafanya nini muda huo?
Muda wa mazoezi.
Yaliendelea?
Yaani ndo tunajiandaa kuingia mazoezini. Kwa hiyo naamini hata kwanza tu intensity ya mazoezi yenyewe iliongezeka. Unajua unacheza una furaha kwanza, kwa sababu ni umekaa, then kwa sababu sisi wachezaji unajua kukaa bila kucheza, unakuwa so down. Kwa sababu sisi tunapenda kucheza, kwa hiyo unapopata simu kama ile ya kutumikia timu kama Simba, ukiangalia sasa hivi naenda kushiriki Champions League, kwa hiyo ni big opportunity kwangu mimi. Karibu wangu mimi na Samatta mkubwa, yaani mkubwa sana, kwa sababu hata safari yangu mimi ya kutoka hapa kwenda Serbia ilianzia kwake yeye, kwa sababu nakumbuka ilikuwa mwaka 2020 ndo nilianza kuzungumza naye, nikamuelezea pia na ndoto zangu. Akanambia hamna shida, ngoja tutawasiliana zaidi afu tutaangalia tunasaidiana vipi. Kwa hiyo ndo akamtafutaga huyo dada anaitwa Ben Erasmus ambaye yuko Belgium, akampa mpango kazi ambao naye alikuwa na mpango wa kuweza kuwa scout baadaye au manager. Akamwambia kuna mchezaji yupo mzuri, msimamie huyu, mtoe Tanzania. Kwa hiyo ndo akaanza hapo kufanya naye kazi pamoja, naye alikuwa yupo kama mshauri wangu wa muda wote. Yaani muda wote nikihitaji ushauri, kuna kitu naona kipo sawa, nitampigia simu Samatta, tutakaa chini atanieleza, nitaongea naye, atanishauri kila kitu. Kwa hiyo ni mshauri wangu mkubwa, ni mtu wangu sana wa karibu. Kwa opportunity akaniambia wewe nenda kasaini hapo kwa wana Lunyasi hapo watumikie. Kwanza ningependa kumshukuru kwa sababu katika safari yangu amehusika yani kwenye asilimia tuseme 99. Kwa Sawa, amehusika kwenye makubwa sana kwenye safari yangu mimi ya soka. Kwa hiyo napenda kumshukuru sana Captain Samatta kwa mchango wake wote kwenye safari yangu mimi ya maisha mpaka hapa, na naamini mchango wake utaendelea zaidi mbele zaidi ya hapa yani nilipofikia. Kwa hiyo namshukuru sana. Pia ni mtu ambaye ni mkarimu sana. Samatta mkarimu, mcheshi, ni mtu ambaye anapenda sana ku motivate vijana. Nakumbuka hata kwenye timu ya taifa ukifika, yani Samatta unaweza kuta labda mimi ninapoongea na Samatta unaweza kusema labda naongea na mdogo mwenzangu, lakini nikaja baadaye nikagundua kwamba ni mtu kajiweka kwenye ile character ili hata kesho na kesho kutwa ukiwa na kitu ambacho wewe unaona labda unaogopa nitaweza kusema kwa brother vipi yani, kwa anakuwekea uwe comfortable, uwe kama rafiki yake, ili hata kama kuna kitu kinakusumbua iwe rahisi kuweza kumuelezea yeye aweze kutatua tatizo lako. Kwa hiyo ni mtu wa hivyo. Maisha kwa muda huo mfupi yalikuwa mazuri kwa sababu mimi sijategemea kwamba watu wangenipokea vile. Nilikuwa napata support kutoka kwa wachezaji wenzangu. Of course ni wengi ambao nilikuwa nao kwenye timu ya taifa, Taifa Stars, lakini pia hata wengine wageni nilikuwa tukikaa nikizungumza nao naona kabisa ni watu ambao wanaongea positive yani. Kwa hiyo maisha yalikuwa mazuri, kwa mapokezi yale, kwa hiyo nikajiona kama niko nyumbani. Kwanza kiujumla kabisa kwa benchi la ufundi ningependa kuwashukuru kwa sababu wamenipokea vizuri. Kwa sababu hata wao ndo walisuggest mimi nisajiliwe kwenye klabu ya Simba. Kwa hiyo wamenipokea vizuri na mimi nipo wapi kufanya nao kazi. Naamini tutafanikisha malengo mengi sana ambayo klabu imejiwekea msimu huu. Pia kwa wachezaji nawashukuru kwa sababu nimeweza kuishi nao vizuri, tunaishi kama familia, ambapo kuna sehemu sielewi inabidi wanisupport. Kwa hiyo ni familia, ni jambo zuri. Naamini kwenye klabu kama wote mtaweza kuwa kama familia, muwe kitu kimoja, ambapo kuna changamoto mnaweza kusaidiana. Kwa hiyo ni kitu kizuri na tutakuwa na safari nzuri hapo mbeleni. Ushindani, naamini ushindani upo, ushindani mkubwa kwa sababu ukiangalia huwa ndo ametoka kuwa mfungaji bora, alafu anacheza pia kwenye position, Awesu naye anafanya vizuri, yupo kwenye position. Kwa hiyo ushindani upo ni mkubwa na naamini ni kitu kizuri kwa sababu haupo kwenye mazingira ambayo yanakufanya uwe comfortable. Yaani kwa sababu naamini muda wote ili mimi nicheze pale inabidi nipambane. Hawezi kuwa comfortable, hawezi kuwa kwenye comfort zone kwa sababu ni watu wengi ambao wanacheza pale na wana uwezo mkubwa pia. Kwa hiyo ili uwe pale inabidi upambane. Naamini hata pia kwa wengine ni kitu kizuri kwa sababu nao kama labda mtu yupo pale anacheza hiyo nafasi, anajua kabisa kuna watu nyuma yangu hapa nao wanataka kucheza kwenye nafasi. Kwa hiyo huwezi kuwa kwenye comfort zone, kwa hiyo ushindani utakuwa mkubwa. Naamini pia itazidi kupush timu kuweza kufanya vizuri zaidi kwa sababu kila anayepata nafasi inabidi afanye vizuri zaidi ili aendelee kucheza. Mimi naamini tutakuwa na nafasi ya kufanya vizuri kwa mwenendo wa mazoezi jinsi ninavyoyaona yanavyoendelea, kwa sababu tuna mwalimu ambaye pia naye ana hiyo hali ya kuweza kutaka kuchukua taji la Afrika. Pia wachezaji nao unaona kabisa wana hali ambayo wanatamani kupambana kuweza kufanya kitu kikubwa, kwa sababu kwa klabu kama hii imekaa kwa muda mrefu haijapata taji, ni sio kitu kizuri kwa klabu kama hii. Kwa hiyo kila mtu naamini anatamani sana kuweza kupata taji na kila mtu ana hiyo hali ya kuweza kupambana. Kwa hiyo tu ni sisi hapa kuendelea kumrahisishia kazi mwalimu, kwa sababu mwalimu atafundisha kila kitu, lakini watendaji wakubwa ni sisi. Kwa hiyo sisi ni kazi yetu kwenda kumrahisishia kazi mwalimu. Na naamini wachezaji wanakaa wenyewe wanaona kwamba kuna kitu kikubwa inabidi kifanyike kutokana kwa muda mrefu hii timu haijaweza kuwa kwenye heshima yake ambayo ilikuwepo hapo mwanzo. So tutapambana na kuweza kuhakikisha timu inarudi kwenye heshima yake. Kwangu mimi ninavyoona nafasi ipo. Nafasi ipo kwa sababu ukiangalia hata msimu uliopita tu timu ilipoishia ni sio sehemu mbaya, kwa sababu kila kitu wamepoteza dakika jioni. Nakumbuka CAF Confederation mpaka finali, ligi nayo ni mechi ya mwisho ambayo imeamua, tofauti na msimu mingine iliyopita na kuta mechi 4 5 timu tayari ishapoteza ubingwa. Kwa hiyo nafasi naamini ni ipo kubwa kutokana na sehemu iliyoishia, inazidi pia kutumotivate sisi kuweza kuanza msimu huu vizuri na kuweza kuyafikia ambaye tumejiwekea katika msimu huu. Kwanza mimi malengo yangu ni kuweza kuyafanikisha yale ambayo klabu imejiwekea, lakini mimi kama mimi pia na malengo ya kuweza kuimprove kwenye career yangu, kuweza kufika mbali zaidi. Kama opportunity hiyo itatokea, then itakuwa ni jambo kubwa sana. Kwa kiasi fulani Simba imebadilisha maisha yangu. Simba imebadilisha maisha yangu na naishukuru pia. Mimi kwanza kwa mashabiki ningependa kuwashukuru kwa kunipokea kwanza kwenye klabu yao. Ni jambo kubwa, nimefurahi sana kwa sababu nimepata Positive news nyingi sana ambavyo tofauti ambavyo nilivyotegemea, kwa sababu doubts zilikuwa nyingi. Kwa hiyo nawashukuru kwa kuweza kunipokea na naamini kwamba nitaenda kupambana, nitaenda kupambania timu kuweza kufikia malengo yake ambayo imejiwekea kwenye msimu huu.